Mkwastar Mkwavila, kwa nini umeamua kufanya mauaji ya kikatili kiasi hiki?
Afande, unasema kweli kuwa Aisha yangu amefariki? Afande, naomba uniambie Aisha yangu amefariki?
Ulionekana baa muda mfupi kabla mwili wa marehemu kuokotwa pembezoni mwa reli, na tukajaribu kupigia simu ukawa haupatikani. Inaonekana ulizima simu kwa ajili ya kuepuka usumbufu, lakini pia nimekuuliza hapa ukajifanya mfahamu. Hii inaonyesha dhahiri wewe ndio umefanya mauaji, lakini unataka kukwepa mkono wa sheria. Isitoshe, muda mchache baadaye ukafanikiwa kutoa uhai wa binti huyo.
Kweli afande, hakuna chokifahamu. Nilikuwa hapo baa na Aisha yangu mpenzi wangu na shoga yake Aisha.
Shem. Yaani nyinyi mmependezana sana. Besti, umejua kuchagua.
Ah, shemu.
Naomba nipige picha. Yaani mmependezana. Alo.
Asante.
Sana mmependezana kwa kweli. Weka pose basi. Wow. Mna mapozi mazuri jamani. Yaani hadi naonea wivu jamani. Wow. Jamani. Nitalia mimi. Mnafanya nyinyi tu jamani. Ah. Oh, jamani. Nani tena saizi? Halo. Poa. Nipo nyumbani hapa. Okay, sawa baby. Okay. Okay, sawa. Ah. Shosti, ngoja niwaache. Mwanzo nishaumbuka, nimeongopa nipo nyumbani.
Mbona mapema hivyo?
Ah, hapana shemeji, nimeongopa nipo nyumbani nafsi unajua mwenzio tena. Muda huu.
Ah, mambo ya shemeji.
Ndo hata bye shem.
Maisha. Ah, bye. Mpenzi wangu, leo nimekuleta sehemu tulivu, tu enjoy, tufurahi, kwa sababu nimetimiza moja kati ya ndoto zangu, na si unajua ninavyokupenda.